Maisha ya ibada. Hichi ni chanzo cha tano. Hapa nitumie muda kidogo. Maisha ya nini? Ya ibada. Sasa kuna watu, mnisikilize vizuri, kuna vitu mimi nakusaidia uelewe kwa nini unakuwa mkavu kwenye ibada. Nataka uelewe hivyo, sawa eh? Na kuanzia leo acha kutulaumu sisi wachungaji kwamba tumepoa. Maana ukija unamsimulia shosti wako, yani ibada ya leo ilikuwa imepoa. Amna, wewe ndo umepoa. Yani hapo lazima uelewe. Kuna watu sasa, yani ibada ya leo ilikuwa imepoa sana. Kiuhalisia wewe ndo umepoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ya ibada kama chanzo cha uwepo wa Bwana. Maisha ya ibada ni zaidi ya kuja kwenye ibada. Ni zaidi ya kuhudhuria kanisani. Ni zaidi. Ndio maana nikatumia neno maisha ya ibada. Maisha ya ibada ni zaidi ya wewe kuja kanisani jioni. Ni zaidi ya wewe kuja Jumapili kanisani. Ni zaidi ya hapo. Kwa haraka haraka, maisha ya ibada yanajumuisha mambo yafuatayo. Maisha ya ibada yanajumuisha mambo yafuatayo. Na mambo haya yote kwa ujumla wake yanatengeneza uwepo wa Bwana kwa mtu. Kwa hiyo huyo mtu atakayekuwa na mambo ya namna hii, unajua the moment ukikanyaga tu kanisani, yani iko hivi, unakuwa kwenye shughuli za kawaida, ukishaelekeza tu ufahamu wako na ingia kanisani, tayari umeunganishwa. Muda huo hauhitaji wimbo wa kuabudu. Mimi tukiwa hapo ofisini na baba yangu tunaongea story nyingi. Tukitoka tu ofisini tukashuka hizo ngazi tunaingia hapa. Yani the moment nakanyaga hapo niko kwenye ibada, tayari naanza kunasa mawimbi ya hapa na ya kwenye ibada, na nitaanzaje kufundisha. Bwana asifiwe. Hali hiyo inategemea maisha niliyoishi kabla sijaja hapa. Inategemea. Sasa wengi hawajui. Wengi wanakuja kuitafuta network ya kimungu, ameingia hapa ndani. Akiingia hapa ndio utashangaa anaanza kujitakasa. Baba nisamehe, Baba ni rehemu. Yaani huyo ukimwona huyo, maana yake alikuwa nje ya uzio. Ameingia hapa ndo amekumbuka. Anaanza na kujitakasa. Baba nisamehe, unajua maneno yangu, mawazo yangu. Ataenda nusu saa ndo anaanza kusikia sikia. Na sasa mpaka nusu saa ishe, wenzako walishafika mbali. Ukitoka hapo unasema ibada ilikuwa imepoa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mgeukie mwenzako mwambie inawezekana kuishi bila kufanya toba. Hivi imekuwa ni kanuni kwamba kila tukikusanyika tuanze na toba. Tuanze na toba. Maana huu muda wote tulikuwa dhambini. Sasa tunapoingia hapa ndo tunajipanga. Tuanze na toba. Bwana atusaidie. Jamani, mnanielewa? Lakini inawezekana kuna lifestyle unaweza ukaishi ambalo muda wote 24 hours 7 days uko connected na Mungu. Hakuna sehemu umeachia gap, na kama gap limetokea unarekebisha muda huo. Kwa hiyo unatembea na Mungu. Unaweza ukatoka kwenye majukumu ya kawaida na ukaingia ukasema na Mungu muda huo na maisha yakaenda. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa maisha ya ibada yanajumuisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kwenye maisha ya ibada, natafuta namna ya kusummarize. Maisha ya ibada, jambo la kwanza, yanajumuisha namna mtu anavyoishi akiwa sirini na hadharani. Namna unavyoishi ukiwa sirini na hadharani. Ni muhimu sana ukaelewa your private life and your public life. Ni muhimu sana ukaelewa. Maisha ya ibada yanajumuisha lifestyle nzima, mfumo wa maisha mzima wa mtu akiwa sirini na akiwa wapi? Hadharani. Mungu akanifundisha akaniambia, mfumo wa maisha yako ni ibada kwangu. Niliogopa sana. Your lifestyle.
Mfumo wa maisha yako ni ibada kwa Mungu, ni ibada. Na huo mfumo lazima umulikwe ukiwa peke yako, ukiwa mahali ambako hawakujui, ukiwa mahali ambako hawajui taarifa za imani yako, unaishije? Na ukiwa hadharani unaishije? Maisha hayo yataamua ujae uwepo wa Mungu au uendelee kuwa mkavu. Hata kama unasali kanisa ambalo linaitwa Spirit Embassy, yani ndo ubalozi wa Roho Mtakatifu, yani ndo yuko pale. Sikiliza, kama hujaweza kuishi maisha ya ibada, namna gani unaishi sirini na hadharani kibinafsi, na yale maisha ukayageuza yakawa ni ibada kamili ya kumtukuza Mungu, ya kumuinua Mungu, uwepo wa Bwana utaondoka. Na wengi wanaupoteza huo uwepo kwenye lifestyle, kwenye mfumo wa maisha. Bwana atusaidie. Na wengi wamefika sehemu wametengeneza mifumo ya maisha ya aina mbili. Kuna mifumo ya maisha akiwa kanisani au akiwa na wapendwa, na kuna mfumo wa maisha akiwa kwenye biashara zake au akiwa kwenye mambo yake ya kawaida. Watu wana mifumo ya namna hiyo kabisa, na wameokoka, wameokoka. Anatofautisha. Sikiliza, mimi nilipata bahati fulani, nimesoma elimu hizi za kawaida za duniani wanaita secular, na nimeajiriwa mpaka na serikali, nimeajiriwa mpaka na serikali mara kadhaa tu. Mara ya kwanza, ajira yangu ya kwanza nilipelekwa Masasi huko Mtwara, bali huko miaka hiyo nimetoka tu chuo kikuu nafika kule, nina maono makubwa, alafu napelekwa Masasi. Nimefika pale, ukiangalia ile jamii yote, ukiangalia jamii yote, yani waliokupokea, nimepokelewa halmashauri ya Masasi na aliyenipokea jioni yake napelekwa baa, na nimeokoka, nimepelekwa baa. Wanafika pale wameagiza, wanafurahia, wanasema tumepata mtumishi msomi na ametoka kanda ya ziwa, amekuja huku. Kwa hiyo ile cabinet inafurahia. Ghafla muda huo nikasimama, nikamwambia mkurugenzi wa wilaya, nikamwambia mimi nimeokoka. Kwa mara ya kwanza napiga injili, hawaamini. Nikiwa kijana sijawa, mimi nimeokoka, sinywi pombe wala sina dhambi yoyote, naenda mbinguni. Ndo mgeni nimekaribishwa, wameweka sherehe na pombe, tukakosana pale pale, wakaishiwa raha wote. Alafu walichofanya wakanitoa nje ya ukumbi, wakanipatia shilingi 10,000, wakaniambia basi wewe nenda endelea na starehe zao. Sasa muangalie mwenzako, mwambie ungekuwa wewe kwa bosi wako ungefanyaje? Ndo nimefika. Maana yake nataka nimdhihirishe Yesu kokote nakoenda. Nataka nionyeshe maisha yale yale ninayoishi kanisani, hayo hayo nitaishi kazini, hayo hayo nitaishi kwenye ndoa, hayo hayo nitaishi uraiani, ili Yesu wangu atukuzwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu ambao lifestyle yao wakiwa pembeni inanyonya upako. Jioni wakija kanisani wanataka wajae. Kwa hiyo kunakuwa ni ule mchezo wa bahari unaitwa kupwa na kujaa. Anajaa uwepo, anaenda anaupoteza. Akirudi anaanza anatoba. Anajaa uwepo, anaenda anapoteza. Ninakufundisha maisha ya ibada kokote utakakokuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha ya ibada yanajumuisha unavyoishi ukiwa sirini na hadharani. Ni ule mfumo wa maisha yako binafsi, yale maisha yako binafsi. Na nimekuambia hayo maisha binafsi ni ibada, na hiyo ndo Mungu anaithamini, na hiyo ndo Mungu anaiangalia kuliko hata haya tunayoonyesha. Hivi wewe jifikirie, unapokuwa peke yako, peke yako, tuache haya ya kufichana huku, peke yako, je, unajiamini umeokoka? Unajiamini una Yesu? Matendo unayoyafanya ukiwa peke yako, huyo Yesu akishuka, unaamini mtapatana? Ni muhimu sana ukaangalia. Ndio maana mimi niko makini sana na mfumo wa kuishi kwangu. Na kwa mfumo wa kuishi kwako ukiweka vizuri, nguvu za Mungu kwako zitaendelea kuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa vizuri eh? Hapa tunatafuta vyanzo vya uwepo. Namba 2, nimesema maisha ya ibada yanajumuisha mambo yafuatayo. Nimesema jambo la kwanza. Jambo la pili, maisha ya ibada yanajumuisha mwenendo mzima wa mtu na Mungu wake. Mwenendo mzima wa mtu na Mungu wake. Ni namna gani unahusiana na Mungu uliye naye? Mwenendo wako na Mungu kibinafsi. Achana na mwenendo wa kanisa lako, wewe mwenyewe. Ni namna gani unahusiana na Mungu uliye naye? Ni namna gani unatembea na Mungu uliye naye? Sikiliza, kwenye Biblia Agano la Kale kuna watu waliojua kutembea na Mungu kibinafsi. Akina Enoko, yale yalikuwa ni maisha ya ibada. Akina Nuhu, wale walikuwa na point of distinction, wanatofautishwa na watu wengine kabisa kwa sababu ya lifestyle yao, mfumo wa maisha yao. Ndio maana ukianza kusoma habari za Nuhu, kabla hajapata neema ya kutengeneza safina, wametoa CV zake, wasifu wake. Wanasema Nuhu alikuwa ni mtu mnyoofu, mtu wa haki. Yaani unasikia maana yake zile mnyoofu, mtu wa haki, ni mfumo wa maisha yake, ni namna anavyotembea na Mungu wake kibinafsi. Sasa vile vinaongeza Mungu kujiachilia kwa mtu binafsi na kujifunua zaidi na kuongezeka kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. Unajua wale watu wa Agano la Kale ni tofauti na watu wa Agano Jipya, hasa wale wa zamani. Wewe ukifikiria mtu kama Ayubu, Ayubu wakati wake utamwona Ayubu anasimama yeye kama yeye, hamna kanisa la kirokole, lakini Ayubu wanasema ni mwelekevu, ni mcha Mungu. Ukifuatilia Ayubu zaidi utagundua huyu jamaa ilikuwa ni personal lifestyle, ilikuwa ni mfumo wa maisha binafsi aliyoutengeneza ukamvuta Mungu kukaa kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninatamani utengeneze maisha ya nini? Ya ibada. Maisha ambayo mbingu zikikuangalia nje ya kanisa, nje ya kukaa hapa, Mungu anajivunia wewe. Mungu anajisikia vizuri juu yako. Mungu anajiachilia vizuri juu yako. Lakini namba 3, maisha ya ibada yanajumuisha matendo yote anayoyafanya mtu kwa siku husika. Matendo yote anayoyafanya mtu kwa siku husika. Matendo yote anayoyafanya mtu kwa siku husika. Hayo ni maisha ya ibada. Matendo ambayo huyu mtu anayafanya kwa siku husika. Sasa kumbuka, na ili usisahau, matendo yote unayoyafanya au mambo yote unayoyafanya kwa siku ni ibada. Yaani usije ukasahau hayo, ni ibada. Matendo au mambo unayoyafanya kwa siku ni ibada. Na naposema ibada, itategemea hiyo ibada inamwelekea Mungu wa kweli au inakutoa kwa Mungu wa kweli. Lakini jua ni ibada, matendo yote. Kwa hiyo tunapokuja kuassess maisha ya ibada kwa mtu, tutaangalia matendo. Nasikiliza, mambo au matendo unayofanya kwa siku kabla hujaja kanisani yataamua ukiingia kwenye ibada hii ufurike nguvu za Mungu au uanze na toba. Hebu mgeukie mwenzako muulize, leo umeanza na toba au ulifika na kufurika nguvu? Muulize tu, si ndo tunaangalia. Alianza na toba, si ndio hivyo? Unajua toba maana yake unatetea usajili, si ndio hivyo? Kwa sababu ukitenda dhambi, tenda dhambi kule mbinguni wanafuta jina lako. Linafanyaje? Unaondolewa kwenye usajili wa kitabu cha kudumu. Ukija ukitubu unatetea usajili, wanakurudisha. Hivi unanielewa vizuri? Wanakurudisha. Kwa hiyo ukikuta mtu anatubu maana yake anatetea nini? Usajili. Sasa Yule malaika ambaye anafanya kazi ya kufuta na kuandika huwa anachoka. Kuna watu wamefika sehemu amewaandika kwa penseli ili iwe rahisi tu kuwafuta. Bali anajua jioni tunamwandika, asubuhi tutafuta tu. Sasa na unaelewa, unatoka hapa umejaa uwepo, umeandikwa kwenye kitabu cha uzima vizuri. Unakutana tu na mama fulani anakupiga umbea dakika 5 tu, malaika ameshafuta jina. Simple like that. Limepelekwa huko. Ukienda pale, ukifika nyumbani, ukipiga magoti, hamna connection. Baba nisamee, Baba nisamee. Unatetea usajili, wanachukua tena wanakuandika kwenye kitabu cha uzima. Sasa hiyo tunaita misuse ya heavenly resource. Eti tunatumia rasilimali za mbinguni vibaya. Hizo kalamu, huo mfuto wa kufutwa kila siku. Bwana asifiwe. Kuna uwezekano wa kuishi maisha matakatifu. Kuna uwezekano wa kutembea na Mungu vizuri. Kuna uwezekano ukakanyaga kwenye lango hili, Roho akafurika, ukaanza kunena kwa lugha pasipo toba yoyote, na ukaomba ukafurika. Itategemea na mambo uliyoyafanya kwa siku husika. Inategemea yale mambo yamejaza uwepo au yamekimbiza uwepo. Na hiyo ndo ibada ya kweli. Hapa tunavyokusanyika jioni hii, tumekuja kukamilisha ibada halisi ni huko. Jamani, mnanielewa? Na kuanzia leo ukiona uwepo wa Mungu ndani yako unakatakata, fuatilia mfumo wa maisha yako. Fuatilia, utakuja uniambie mimi Mungu alinifundisha akanielekeza kuadjust mfumo wa maisha yangu ili nitembee na nguvu zake. Sio kwamba kila muda nitaomba, sio kwamba kila muda nitafunga, lakini ninachojua ninatembea na uwepo wa Bwana. Masaa 24 ninalala na uwepo wa Bwana. Ninapotembea barabarani naongea na Mungu. Mahusiano yangu na Mungu yako yanaimarika siku hadi siku. Sio kwa sababu naomba sana, sio kwa sababu nafunga sana, kwa sababu ya mfumo wa maisha ya ibada niliyoutengeneza. Bwana asifiwe. Mimi kabla sijafanya jambo ninaangalia linaongeza uwepo au linaondoa. Muhimu kama unaelewa hivyo. Sasa kila jambo unalofanya ni ibada. Ni ibada. Litachangia kumuondoa Roho Mtakatifu au akae ndani yako akufurahie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unadhani umekuja ibada hii jioni umetoka kwenye usengenyaji wa mtu. Tena pale kabla ya geti la kuingia tu umemuongea mtu, umemsema, alafu unasema hey, ngoja niende kanisani. Ndio unatumbukia kanisani. Lazima utamianda, lazima utahangaika tu. Ni tofauti na mtu ambaye huko alikuwa anasoma neno, huko alikuwa anatafakari mambo ya Mungu, huko alikuwa anashuhudia Injili. Huyo mtu akielekea tu kanisani, huku ndani kunaanza kusema, anasikia muunganiko wa Roho Mtakatifu, anasikia uwepo wa Bwana. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo naposema maisha ya ibada, siongelei ibada, naongelea vitu vinavyofanyika kabla ya kuja wapi? Ibada. Ni vya muhimu sana, vitachangia utembee na uwepo au ukate uwepo. Amina jamani, amina jamani. Ya masakatapata. Haya mambo ni mengi sana, kimbizana nayo leo, kimbizana nayo leo. Na tunapoongea vile vile, juzi niligusia kidogo nikasema maisha ya ibada, wapendwa, kwa wale mliooa na kuolewa, maisha ya ibada yanatakiwa yaonekane sana, hasa eneo la ndoa. Eneo la ndoa, eneo la ndoa. Wanandoa, kama mjafika sehemu mkakaa vizuri, ndoa yenyewe inaweza ikawa ni chanzo cha kuondoleana uwepo. Kuna mwimbaji mmoja alisema ibada njema huanzia wapi? Yule jamaa alipata ufunuo. It's true. Yaani ibada njema na halisi inategemea namna unavyohusiana kwanza na mke wako au mume wako. Ukitoka hapo, namna unavyohusiana na watoto wako. Ukitoka hapo, namna unavyohusiana na jamii iliyokuzunguka. Ni muhimu sana ukaelewa hayo mambo. Tofauti na hapo, baba na mama mnatoka nyumbani mmeshakorofishana.
Na baba ndo mzee wa kanisa, kama rafiki yangu hapa kwenye kamera. Alafu amefika hapa alishakiwasha huko nyumbani, na siku hiyo ndo zamu yake kuwahubiri. Unategemea mke wake hapo kuna ibada? Hamna, hamna, yaani hamna. Unajua akijitahidi sana atafunika notebook, atakaa. Akishindwa zaidi ataenda na nje. Mimi nimekuta kanisa sehemu fulani, tena ni mwezi wa 10 au wa 9, nimehubiriwa, nimealikwa kwenye. Nimefika pale nilisikiliza kitu cha ajabu sana. Mama wa pale wa kwenye ile kanisa anaabudu kanisa lingine. Nikisema mama wa hilo kanisa, si mnanielewa eh? Kuna vyeo vingine hataki kuvitaja. Mama wa ile kanisa anaabudu kanisa lingine, na baba wa hilo kanisa anaendelea na kanisa lake hapo. Mimi nimefika pale, aibu ya mgeni kuwepo pale, ikabidi mama aache kwenda kule anakoenda, aungane na mme wake kwa ajili tu ya uwepo wa mgeni. Kwa tukawa tunakuja wote kwenye semina, kwenye gari yao. Lakini nimefundisha semina, imefika siku ya tatu, yani yule mama naona akaona hii ndo njia ya kupona. Akanivuta pembeni, akasema, mchungaji, samahani, umekuja lakini kuna kitu ambacho kama Mungu hatatusaidia hata huo uamsho ulioamka kanisani hautaendelea. Nikamsikiliza yule mama. Akaniambia, bwana, kwa kweli mimi mpaka hapa siamini kama mume wangu ameokoka. Unajua sentensi ni ngumu, eh? Ni ngumu. Siamini. Na mwanzoni alipokuwa akihubiri, anapohubiri, yani natamani ninyooshe kidole niwaambie wanaomsikiliza kwamba mungemjua huyu. Sasa yani anatamani lakini anashindwa. Sasa sikiliza, na wewe kama una ndoa yako, hakikisha hayo hayatokei. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mmenie.